Je, maliasili zetu zinazoibiwa, nani mwenye uwezo wa kutulindia? Amegusa maliasili, amegusa makaa ya mawe, amegusa almasi, amegusa vitu vingi. Mimi kusema kweli napenda kuwapongeza watu wanaofanya vema. Balozi mstaafu na mbunge mstaafu, mbunge mwenzangu mstaafu, na katibu wa itikadi na uenezi mstaafu, na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi mstaafu, ndugu yangu Humphrey Polepole, na kupongeza sana. Umeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana, kujitoa mhanga na kuyasema haya mambo. Sasa kuna rasilimali ngapi kwa muktadha huo zinapotea na kwenda mahala pasiko? Kama hii ndiyo aina ya mifumo tulionayo, ni mingapi? Na niseme na wananchi wenzangu, siwezi kupuuza maneno ya Polepole hata kidogo, na siwezi kuelewa mtu anaponiambia tu kwamba eti tulia tu, haiwezekani. Niseme maneno yangu sasa. Mwisho wa chama chetu cha Mapinduzi sio mzuri kama hakuna haki. Narudia tena, mwisho wa Chama cha Mapinduzi kama hakuna haki hauwezi kuwa wenye afya. Anayekuambia kweli anakusaidia, anayekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa anakudanganya. At the end of the day unatumbukia kwenye shimo. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kupasua kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda na zinakusukuma kwenye mauti ya milele. Narudia tena, better a knife of a surgeon that hurts for the purpose of healing than a pain-killing medicine that cures you for a while and pushes you to your doom. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kutibu kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda halafu zinakusukuma katika giza la milele. Nataka kusema liko jambo litatokea mbele yetu. Narudia tena, kama haki za watu wanyonge wa Tanzania, kwa maana ya kwa mfano haki zetu sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima, haki za Watanzania wengine wanyonge, haki za maaskofu. Kama unashinda uchaguzi bila watu, unaweza ukapiga maaskofu kama unavyoweza. Si huwategemei, you don't need them. If you can win an election without the people. Na katibu wa baraza la maaskofu wa Kanisa Katoliki, mlezi wetu, anapigwa kwa lengo la kutaka kuuawa na hakuna mtu anayepelekwa mahakamani na inakuwa ni salama na watu wanashinda uchaguzi.